Ni wakati gani uliwahi kufurahi sana kufanya kazi na Diamond? Lakini kuna wakati gani aliwahi kukukasirisha kwa kiwango cha kufikiria sasa huyu nadhani anielewi mimi?
Huwezi amini, sijawahi kusimamia msanii mwenye roho kama Diamond. Sijawahi. Sio naongea kwa sababu niko kwenye redio yake.
Kwa sababu una wasanii wengi sana ambao umewasimamia.
Wasanii wengi wameingia, wamenini, wamenini. Lakini yeye yuko na roho ya peke yake. Yaani roho yake iko ya peke yake. Kwa hiyo sijawahi kujutia. Mimi tangu niwe naye nafurahi tu, nafurahi tu mpaka jana nimefurahi zaidi. Yaani jana maana yake kushinda jana kuja leo ndio nimefurahi zaidi. Kwa hiyo maana jana nimefurahi zaidi kwamba nimeona kwamba yuko serious kwenye vitu vyake.
Nini kimekufurahisha jana kushinda leo?
Okay.
Maana yake tunataka tufanye kitu cha kufunga mwaka.
Ndio.
Lakini kwake yeye lazima anatengeneza legacy yake kwa mara nyingine.
Okay.
Kwa hiyo tumetoka kule Lamada.
Ndio.
Tulipomaliza tukasema mimi lazima nipitie mazoezi. Na akapitia mazoezi. Akasema jamani, sasa wakuu mtaendelea kuwepo hapa au mtafanyaje? Tukabasi tutatoka tutaenda kwa salama. Saa 5 tumemfuata tena pale pale kwenye nini pale?
Kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi saa 5 usiku huu. Tumeenda tena pale Lamada. Kwa hiyo mtu anajitambua, ampati tabu kuelekezana. Yaani anajua hili jambo langu acha nilivalie kidete.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani.